Mwambie Bwana, unaweza ukabadilisha familia yangu, unaweza Baba ukabadilisha Bwana historia ya familia yangu katika jina la Yesu. Haijalishi uko wapi, haijalishi unatoka wapi, haijalishi umepitia hali hiyo kwa muda gani, lakini jioni ya leo ni jioni ya ukiri wenye nguvu, ni jioni ya ukiri wenye nguvu. Bwana anataka wanaokiri maneno ya ushindi, wanaokubali maneno ya wokovu. Hakuna namna yoyote ambayo unaweza ukaokoka, ambayo unaweza ukapona kwenye hatari hiyo, ukapona kwenye umasikini huo, ukaponywa na magonjwa hayo. Hakuna namna zaidi ya kukiri. Hakuna namna zaidi ya kukiri. Neno la Bwana linasema ya kwamba kwa kinywa mtu anakiri hata kupata wokovu. Nataka nikwambie jioni ya leo ya kwamba ndani ya kinywa chako unaweza ukala matunda mema. Ndani ya kinywa chako unaweza ukakiri na mambo makubwa yakafanyika kwako. Neno la Bwana linasema ya kwamba yeye awezaye kutenda mambo makubwa, kutenda mambo makubwa zaidi ya yale tuyaombayo. Nataka nikwambie kanisa ya kwamba miujiza inawezekana, miujiza ya kifedha, miujiza ya kiafya kwa jina la Yesu. Nasema jioni ya leo Bwana ni jioni ya miujiza, ni jioni ya uponyaji, ni jioni ya matendo makubwa, ni jioni ya ishara. Matedikadokadepepepepe yakatitayanekedigadoya yetiskadiabata yanila amoskida yekoradistanula yepedia askoda yepelesa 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 yepelesa. Yesu wa Nazareti, Yesu Kristo, Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Na jioni ya leo naenda kutenda. Aliyetenda miaka ile anatenda mpaka sasa, anatenda mpaka sasa. Aliyemwaga damu yake msalabani anatenda. Kaya na mameseteli, kaya na meseteli, anatenda Bwana, anatenda. Aliyemponya mwanamke yule aliyekuwa anatokwa na damu, akasema nguvu imenitoka, kwa ukiri wako. Jioni ya leo kuna nguvu inaenda kutoka, kuna nguvu ya Yesu inaenda kutoka, kuna nguvu ya Yesu inaenda kugusa maisha yako, inaenda kugusa uchumi wako. Haijalishi hauna kibali. Inua sauti yako, kiri, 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 kiri. Mwambie Bwana, mimi nina kibali. Mwambie Bwana, mimi nina kibali. Hata kama umelala kitandani na huwezi ukaamka na una simu iko mikononi mwako, unaona maombi haya, gusa simu yako, inuka kitandani. Inuka kitandani. Unaumwa moyo, shika moyo wako. Nataka nikwambie ya kwamba jioni ya leo lile ambalo unaenda kulikubali linaenda kufanyika. Inahitaji kinywa chako tu, inahitaji kinywa chako. Wengine wamejinenea mabaya wao wenyewe, wamesema ya kwamba mimi ni wa hivi hivi, wamesema ya kwamba mimi ndakufa hivi hivi. Sikia jioni ya leo, badilisha maneno, badilisha ukiri wako, ukiri wako, mkiri Bwana. Biblia inasema Biblia ya kwamba nanyi mkiri Bwana naye atayanyosha mapito yako. Nataka nikwambie jioni ya leo, kwa ukiri wako Bwana anaenda kunyosha mapito yako.
Kanda mayana shata. Badilisha ukiri wako jioni ya leo. Badilisha ukiri wako jioni ya leo. Mwambie Bwana, nakubali kazi yako ya msalaba. Mwambie Yesu, nakubali kazi yako ya msalaba. Mwambie nakubali ya kwamba kwa kupigwa kwako niliponywa. Kwenye ugonjwa wowote unaokusumbua, kwenye uvimbe wowote unaoleta shida kwenye maisha yako, nasema jioni ya leo, asema Bwana wa majeshi ya kwamba uwe tayari kupokea, na hakuna namna ya kupokea zaidi ya ukiri wako. Vile unavyokiri, vile unavyokubali, na ndivyo unavyopokea. Mwambie Bwana, naelewa ya kwamba ugonjwa huu hauniui mimi, ninapona na unaniponya, unanisaidia Baba, unanisaidia watoto.